Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Eh? Tunakutana ndani na Kaskazinimix Online TV. Naenda najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazinimix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube, kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazinimix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazinimix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa. Ya, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa mwanadada Ebitoke. Kama tunavyojua kuwa mwanadada Ebitoke ni Miss mtarajia 2020. Sasa kwake imekuwa tofauti kwa sababu gani? Kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, siku ya jana alionekana ameposti bwana video clip ambayo ilikuwa ikimuonesha yule kitenge ambaye inasemekana ni kaka yake Ebitoke pamoja na Yusuph Mlela na Ebitoke mwenyewe. So wamerudiana rasmi kama unavyokumbuka kwamba walikuwa wametengana na baadhi hata ya ugomvi kaonekana kwenye uzinduzi wa Yusuph Mlela pale. Ehe, na Ebitoke, I mean huo kakake anasemekana ni kakake Ebitoke anajulikana kwa jina la Kitenge, aka panic pale na kumwambia Yusuf kwamba sipendi unamharibia maisha mdogo wangu na vitu kama hivyo. Lakini leo bwana kupitia akaunti yake ya Ebitoke mwenyewe imeonekana bwana akimshukuru mwenyewe yule Kitenge, sasa akisema kwamba nashukuru sana na napenda, sijui nilikuwa nafurahi kuona Ebitoke anapata furaha kama hii. So ni kitu kizuri pia, lakini tukumbuke kwamba haya yote ni maisha. Ebitoke so amerudiana na Yusuph Mlela, alafu kitu ambacho kilichosemekana pale Kitenge akasema kwamba Ebitoke nafurahi kwamba Yusuph Mlela amerudi, amempa milioni 100 za ubalozi. Sasa kama tunakumbuka Yusuph Mlela alikuwa amepata shavu kidogo la kuwa balozi kwenye shirika moja hivi. Sasa imeonekana kama mzee ameshapata mtonyo wa kushiba sana, mtonyo wa kwenda. Sasa kama design kaja kumrudishia baby pale. Sijui ushaelewa. Sasa Kitenge unaweza kuiangalia hii hapo clip ili upate kupata ile image nzuri kabisa, story kamili, au sio? Enjoy after then turudi tumalizane.
Piga kelele kwa wapenda nao. Piga kelele kwa wapenda nao. Wow. Haya mambo mimi ndio ninayataka. Haya mambo ndio ninayataka shemeji, nashukuru kwa kumpa zawadi dada yako milioni 100. Shemeji, nashukuru. Hela za ubalozi. Nashukuru sana. Haya ndio mimi nataka dada yangu awe na furaha leo kwa mara ya kwanza. Amempa milioni 100 hela za ubalozi.
Ya, kama unavyoona bwana, Ebitoke anamwambia pale ni bebe na vitu kama hivyo. So watu wanajiuliza hii ni movie kama mapenzi yao kama ni trending. Je, kwako mwanangu ambaye unaangalia wewe unaionaje kwako wewe hii? Kama ni wana act au kweli wapo kwenye mahusiano real? Tatizo ni nini? Ni pesa au ni vipi? Kama maoni yote ambayo unayo mwanangu ambaye unanicheck right now, unaweza kudondosha chini hapo alafu tukaenda sawa. Hii ni Kaskazinimix na mimi hapa ni Twitch Jeff Jerry, don't go nowhere. Usisepee mzee.